Wako rafiki zetu ambao hivi karibuni wamejipambanua kwa kukejeli shughuli za bunge, ni watahadharishe na kuwakumbusha, labda wamesahau, kwamba ni jambo lisilokubalika kwa mtu yoyote kudharau shughuli za bunge, kudhalilisha bunge, kudhalilisha uongozi wa bunge na hata kudhalilisha wabunge waliokwisha kuapishwa. Maboresho ya kanuni inayosimamia kiapo yanamwezesha mbunge mpya kuanza kutekeleza kazi za kibunge na kuwajibika kwa wananchi mara tu baada ya kuchaguliwa kwake au kuteuliwa kwake. Kwa utaratibu wa zamani, ilibidi wateule hawa wakae bila kufanya kazi za kibunge hadi Februari 2 mwaka 2021. Lakini kwa mabadiliko haya yaliyofanyika kwenye bunge lililopita yanawawezesha sasa baada ya kula kiapo kuanza kufanya kazi zao za kibunge moja kwa moja kama walivyo wabunge wengine wote ambao tuliwaapisha tangu bunge hili la 12 ianze. Ikumbukwe ndugu zangu kwamba shughuli za bunge huwa hazisimami. Ndio maana wabunge wanachaguliwa kwa miaka 5. Kwa hiyo baada ya uchaguzi mkuu wabunge wanakula kiapo na wanaendelea na shughuli za ubunge muda wote. Hakuna muda ambao mbunge yuko likizo au bunge lenyewe liko likizo. Hakuna. Ama mbunge atakuwa kwenye kazi za bunge ndani ya ukumbi wa bunge hapa Dodoma, ama atakuwa kwenye kamati mikoani, na kamati yote ya bunge inapofanya kazi mikoani inafanya kazi kwa niaba ya bunge. Kwa hiyo kama wanatembelea miradi, ni bunge liko kwenye huo mradi. Kama wako kwenye ukumbi wamewaita wataalamu wa serikali, iwe ni uwajibikaji wa matumizi ya fedha za serikali au jukumu jingine lolote, kamati hiyo inafanya kazi kwa niaba ya bunge. Wakati mwingine wanakuwa majimboni na mahali pengine popote pale. Haimaanishi wakati huo bunge liko yani kwamba halipo, hapana. Kwa hiyo tafsiri finyu ya neno bunge isiwayumbishe Watanzania kama baadhi ya wapotoshaji wanavyofanya. Kwa hiyo wabunge wote wa bunge la 12 tuliowaapisha tunaendelea kuwatambua kwamba ni wabunge kamili wote, ikiwa ni pamoja na wale 20 wa chama cha Chadema, 19 na yule mmoja aliyechaguliwa ambaye ni Mheshimiwa Aida Khenani. Nashangaa wanawasonga tu hao 19, yule mmoja amemgwaya, wakiweza mfukuze basi, lakini sisi tushamwapisha na tunamtambua kwamba ni mbunge wa bunge hili la 12. Hayo yanaendelea huko ya kwao. Hivi karibuni nitawapanga wabunge katika kamati mbalimbali baada ya Mheshimiwa Rais kuwa ameunda baraza la mawaziri, kwa sababu kamati zetu za bunge ni kamati za kisekta. Tunaziunda kamati kufuatana na serikali vile ambavyo Mheshimiwa Rais ameiunda. Hatujiundii tu kamati za bunge, tunaziunda kwa malengo maalumu ya kuisaidia serikali kuweza kutekeleza majukumu yake vizuri zaidi. Wakati huo ukifika, nitawapanga wabunge wote wote. Nikisema wote namaanisha wote, maana hata watakao kuwa mawaziri tutawapanga katika kamati ambazo ndio sekta yao inapoangukia. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wanahabari kwamba tuwe na weledi wa kutosha kuhusu shughuli za bunge, na sisi tusiwe sehemu ya kusikiliza upotoshaji unaoendelea, na pale ambapo tuna wasiwasi wa jambo lolote, basi ni vizuri kurudi kwa ofisi ya katibu wa bunge au spika mwenyewe ili kupata ufafanuzi wa jambo hilo. Na kwa maana hiyo nawaombeni sana, hebu waacheni wastaafu wetu wapumzike. Tuwaache wapumzike, wazee wetu wamefanya kazi nzuri iliyotukuka. Mambo huku nyuma yao yanabadilika. Kwa hiyo mnapowafuata wakati wao wana kumbukumbu zile za wakati ule, na huku kuna mambo mapya yanaendelea, Mnataka kuwachonganisha wazee hawa na wananchi wa Tanzania, na si haki. Na nyinyi vijana hamwezi kuwa mnawachukulia out of context, yani si vizuri baadhi ya vyombo vya habari vinavyofanya namna hii. Waacheni wazee wapumzike. Kwa hiyo kama kuna jambo basi tutafutane. Kwa hiyo kwa wale walikuwa na wasiwasi kwamba wale wabunge 19 sijui kuna hili kuna hili, niwahakikishie wale ni wabunge kamili wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania. Na niwakumbushe wanahabari, kila mnapowatamka majina yao muanze na neno mheshimiwa. Najua kabisa ndugu Polepole hapendagi kabisa neno mheshimiwa, lakini mtakapomwandika kuhusu bunge mtaandika Mheshimiwa Humphrey Polepole, maana ni kanuni ya bunge. Sasa tutafanyaje? Ninawaomba Watanzania wote tupige vita na tukatae sana ukandamizaji dhidi ya wanawake katika jamii yetu kwa kisingizio chochote kile. Yuko rafiki yangu mmoja, kwa sababu ni rafiki yangu nimtaje tu jina, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Tulianza naye ubunge mwaka 2000, mimi na yeye hapa tunafahamiana vizuri, japo alipigwa chini hapo katikati. Mimi nimeendelea moja kwa moja, mwenzangu alipigwa chini na Fuya Kimbita, na safari ikapigwa chini. Mzoefu wa kuanguka kwenye chaguzi hizi, wala sio mara ya kwanza. Amesimama akaanza kuwatukana hadharani waheshimiwa wabunge hao wanawake. Kwa mtu mzima na mwanaume wa Kitanzania uliyefundwa, ni aibu kubwa kutukana wanawake hadharani. Ningependa kuchukua nafasi hii kumuonya na kumkanya mwenzangu asione sifa katika jambo hilo. Wanawake ni mama zetu, wanawake ni dada zetu, wanawake ni shangazi zetu. Hata pale wanapokuwa wamekosea namna gani, tuwatafute, tukae nao, tupate maelezo yao, na sio kuwafukuza kama vibaka na kuona fahari katika kufanya hivyo. Lakini pia wako wanawake, yuko mmoja aligombea hapo Morogoro mjini kwa chama hicho hicho, amesimama akiwaita wale wenzake ni COVID-19. Yeye mwenyewe mwanamke anatukana wenzake namna hiyo. Tunasononeka, tunaona kweli safari ya wanawake bado ni ndefu kufika mnakotaka kufika. Hamjui nyinyi wale 19 wamepitia mapito gani. Hamjui nyinyi kwa nini imekuwa ilivyokuwa. Ni ngumu. Yako mambo hatuwezi kusema humu. Viko vyama ni kampuni ya mtu. Mtu ni Mungu mtu. Bila yeye hakiwezekani chochote, na kwa masharti yoyote atakayoweka. Ndio jamii tunataka kujenga Watanzania sisi. Yaani mtu awe na chama na buruza anapotaka yeye. Ndio maana namwambia hawa 19 ni wabunge, labda wao wenyewe kwa kutumia utaratibu wa kikatiba ama wajiuzuru ama kutokee katika yale mambo ambayo kwenye katiba, lakini kwa yeye na mnyika wake wale ni wabunge. Hawawezi wao na genge lao la wanaume wakaweza kufanya hivyo. Dada zetu, hata tuwe vyama tofauti, hata tuwe kabila tofauti, hata tuwe rangi tofauti, lakini ubaguzi wa aina hii wa kijinsia unatakiwa upigwe vita na Watanzania sisi wote kabisa. Ndiyo maana niliwaambia igeni Chama cha Mapinduzi.